Sasa nitumie muda mchache sana kukuletea ujumbe wa neno la Mungu toka Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari wa 22 mpaka ule wa 25. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Wanapochukua hiyo tafsiri, wanashindwa kuelewa upande wa pili ya kwamba pamoja na kuwa mwanadamu kweli, alikuwa ni Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matendo aliyoyatenda hayakuwa ya kibinadamu, yalikuwa ni matendo ya kimungu. Alifundisha kwa uwezo mkubwa na kwa mamlaka kubwa. Alikemea kwa uwezo mkubwa na kwa mamlaka kubwa. Aliwaponya watu, aliwafufua wafu, aliwainua viwete na vilema, viziwi walisikia, waliokuwa wamepindana miguu waliinuka na kutembea, mikono imepooza waliinuka na kushika vitu na kufanya kazi. Waliokuwa hawawezi wameletwa kitandani, wameletwa kwenye magodoro, wamebebwa kwenye machela kwa neno lake moja tu la uungu. Tena hasemi tu kwamba nakuponya, anasema umesamehewa dhambi zako. Utagundua jambo hili ya kwamba uponyaji wa mwili ni muhimu, lakini kusamehewa dhambi zako ni muhimu zaidi, na ndilo jambo linalotangulia. Maana dhambi zako zikisamehewa, ondoleo la dhambi likipatikana, ni nani anayeweza kuzuia uponyaji wa mwili? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine utaona wanafunzi walikuwa wanamuuliza Yesu kwa yule kipofu, hivi ni nani aliyetenda dhambi? Ni yeye au ni wazazi wake? Yesu akajibu akasema, hakuna aliyefanya dhambi, lakini magonjwa mengine ni kwa ajili ya Mungu ili apate kutukuzwa yeye. Hazungumzi habari ya imani ya mgonjwa, anazungumza habari ya imani ya wale waliomleta. Katika kipengele hicho nataka nikuambie asubuhi ya leo, kuna mgonjwa yuko hospitali, kuna mgonjwa yuko nyumbani, kuna mgonjwa yuko huko mikoani, unamfahamu, mna uhusiano, ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni jamaa yako. Majira haya Mungu anakutazama wewe unayesikia sasa kwa ajili ya huyo mgonjwa, kama alivyofanya kule kwa Yesu, akaitazama imani ya wale walioleta mgonjwa. Biblia inasema Yesu akatumia imani ya wale waliomleta mgonjwa, lakini alipoangalia ndani ya mgonjwa alikuta kuna dosari ya dhambi. Alipokuta kuna dosari ya dhambi, matarajio ya wengi walitarajia aseme inuka, maana amekuponya. Sikiliza, Yesu hakusema hiyo, akasema umesamehewa dhambi zako. Alipoambiwa umesamehewa dhambi zako, ndipo akainuka, kwa sababu msamaha wa dhambi umebeba roho ya uponyaji ndani yake. Ndiyo maana tunapotangaziwa msamaha kwenye ibada, anayetangaza ni kuhani wa zamu kwa niaba ya Mungu aliye hai, ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kusamehe dhambi. Sisi hatuna mamlaka ya kusamehe dhambi, lakini tuna mamlaka ya kutangaza kwa niaba ya anayesamehe dhambi hilo ondoleo la dhambi. Na kwa kuwa hatuna sana uhakika ya kwamba toba yako ni ya kweli, maana hatuna uwezo wa kuona ndani ya moyo wako, ndiyo maana utaona katika ibada tunasema ungamo hili likiwa ni la kweli, maana yake uhakika wa ukweli wa ungamo lako ni uko ndani yako. Yesu anaona ndani yako, na Yesu anaona, anajua akili yako inawaza nini. Mimi nahubiri, lakini unaniwazia nini? Yesu yeye anajua. Unawaza jema kwa ajili yangu, unawaza baya kwa ajili yangu, unanitafsiri kama unavyonifahamu. Sikiliza, unawezaje kupaka mafuta wakati hujaoga? Nenda kwanza bafuni kaoge vizuri, ndipo uje upake mafuta. Unawezaje kuvaa suti hujaenda bafuni? Unawezaje kupasi nguo ikiwa kwenye mwili? Kila jambo lina kanuni zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unataka kusifu na kuabudu, anza na toba. Unataka kufanya ibada, anza na toba. Unataka kwenda kulima shamba, anza na toba. Unataka kwenda kufundisha neno la Mungu, anza na toba. Unataka jambo lolote unalotaka kulifanya ili liwe na matokeo chanya, anza na toba. Toba ndiyo msingi. Ndio maana tunapoingia kwenye ibada, pamoja na mambo mengine yote, tutasifu, tutaabudu, tutashukuru.
Lazima tuingie kwenye eneo la toba. Kila aliyekuja hapa hakuja kwa sababu ana raha, amekuja kwa sababu amelemewa na mzigo. Huo mzigo usirudi nao nyumbani, huo mzigo utue hapa, maana ni yeye aliyesema njooni kwangu, ndiye aliyeko hapa na anasubiri utue mzigo wako. Wakati mwingine namna ya kutua unakwama, ndio maana tunakaa kwenye toba ili iwe rahisi kutua huo mzigo. Yesu akikutia mafuta, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Biblia inasema kwa kutiwa mafuta nira zinakatika mabegani mwako, na huo mzigo unaondoka, na huo mzigo unashuka. Mzigo wa dhambi uliobeba, Yesu yuko tayari kukusamehe. Mzigo wa magonjwa ulio nao, Yesu yuko tayari kukuponya. Mzigo wa biashara mbaya ulio nayo, Yesu yuko tayari kuifanikisha. Mzigo wa kukata tamaa, Yesu yuko tayari kukutia moyo. Mzigo wa kuvunjika moyo na kurudi nyuma kwenye imani, Yesu yuko tayari kukuimarisha. Uko shuleni hufanyi vizuri, Yesu yuko tayari kukusaidia. Uko kazini mambo hayaendi, Yesu yuko tayari kukuwezesha. Haleluya, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusamehewa dhambi, wokovu unaingia, na huu ndio umisheni pekee ambao Yesu ameuleta duniani. Amekuja ili akusamehe dhambi, akuponye. Na wajibu mojawapo ni wa kumtumikia, mojawapo ni sadaka. Baada ya kusamehewa, baada ya kuponywa, baraka zitakuja kwako. Usiache kutoa sadaka ya zaka ya fungu la kumi katika maongeo yako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, katika mifugo yako. Kama kuna mahali ambapo watu wamekwama ni kwenye eneo la sadaka ya fungu la kumi. Sasa watu wanamuuliza, tumegeuka, tumeacha kwa namna gani? Akauliza swali gumu, kwani mwanadamu atamuibia Mungu? Jamaa wakauliza, kwani tumekuibia nini? Ndio maana anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Kwenye zaka umeiba na kwenye dhabihu umeiba. Halo? Halo? Sasa unajiuliza, nimeiba kwa namna gani? Angalia ulichobarikiwa na unachotoa na kinachobaki, kama kuna uhusiano.